Na ili tupate kulishwa na neno lako Bwana. Ni asanti kwa sababu ya mtumishi wako. Umekuwa ukimtumia mara nyingi Bwana, na hata wakati huu tumenyamaza mbele zako Bwana, unapotumia mtumishi wako.
Kwa jina la Bwana. Yes. Amen. Amen. Ati, hutujui unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Pastor Rose Kimani. She is my bishop, my reverend, my mom.
Amen.
Na ametukaribisha hapa. This is our first time to be here with my friends there. Na tunasikia ya kwamba tumeheshimika and we also honor you to be in this sanctuary. Tunafurahi Mungu kwa sababu tunajua tutabarikiwa pamoja. God bless you.
Amen. Amen. God bless you so much. Grace, ifanya hivi. Huyu anaitwa Grace. Pastor ndiye tu singesema vile anaitwa mpaka asimame. This is Grace, my daughter, na ananibebeaga ile inaitwa nini gao. She's my armor bearer. I love her so much. She's a wonderful lady. I have my daughter here, Tuda. Simama hivi kwa jina la Bwana. Huyo tumemkuta hapa na yeye ni my daughter, na tumeanzana na wao na mpaka sasa ako na nyumba mzuri sana boma na watoto watatu. They are my daughters katika jina la Yesu, daughter and son and Timothy, hata kama hayuko hapa. Washida, simama tafadhali. That is also my son in the name of the Lord, na yeye pia ni driver wangu na pia tunahudumu na wao na tunashukuru Mungu kabisa. I see Mama Simon, are you there? Simama ufanye hivi kwa jina la Yesu. Nani mwingine ako karibu? Ona Mama Joshua, amen. Na hata wao pia wanahudumu na Pastor Rose katika kanisa letu la Christ Assembly Worship Church hapa Waithaka. So tunashukuru Mungu na ni vizuri sana ya kwamba wamekuja tukashiriki pamoja. Si mtu husikia vizuri akiwa na watu ambao pia angalau wengine wasiposema amen, you expect an amen from hata wakati hakuna point umesema, wao tu lazima waseme amen, wakusaidie katika vita. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo all of bali ya kwamba tumekuja katika makutano yetu na Bwana, na ni ya kwamba something is going to happen in our lives. Praise the Lord. I am very happy to be here, and I request us to stand up and give God a mighty hard clap, a hard clap of expectation ya kwamba Jehovah has the final say. Amen. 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 Hallelujah. Asante sana. Jehovah has the final say. So what I'm going to do, I was telling Pastor, I have come for briefing. Si munakumbuka na mujue kisugu yangu ni ya I speak an English which is like Kikuyu. Now you hear me say I have come for believing. Munaona kama nasema nimekuja kuamini. Lakini munakumbuka kuna ile inaitagwa state briefing. Can I put it right? Kama msomi actually. Nijaribu tu. State briefing. Hiyo ni ile ya Ikulu. Anatokezea sio kusalimia watu, kuleta matangazo ya dharura. Inaweza kuwa dakika 5 na imesambaa dunia mzima ama Kenya mzima, na kwenye hasa ilikuwa inahitajika, si ndio? Because of my being late, I will come to pay. So simuganipigia makofi because nitakuja kulipa. Amen, amen. Ndiposa tuombe na tusije tukakawia mno. Ningetaka tu niweze kulete vitu vidogo hapa, na kila kitu ambacho nitakachokisema, ombi langu ni kwamba wewe na mimi tuweze kusema ndio ama tukubaliane kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuwa tunakutana kwa sababu tu ya kawaida. Sababu yenye tunakuja katika hata uwepo wa Mungu ni diposa mambo yetu yaweze kushughulikiwa na sisi tuchukue maagizo kutoka kwake, ndiposa tumuende. Na mtu akasema hivi, kuna watu hawasomi Biblia na hata watasoma, lakini Biblia yao ni wewe ukiwa miongoni mwao.
Kwa hivyo lazima tumwambie Mungu tusaidie tuwe na sura na kimo kama chako Yesu, na ndiposa tukuage Yesu popote penye tupo. Maana alitembea tu mara moja akaenda mbinguni akatuma Roho Mtakatifu, na ndiposa tusaidie kila siku kumfanana yeye. So the world is not waiting to see Jesus physically, and once he will come, atakujia kanisa, watakaomuona ni sisi tu tuliokombolewa kwa damu. Praise the Lord. But before that time, Yesu anafaa kutembea katika miji ya kwenu, katika maduka za kwenu na kwenye hata umezaliwa. Yesu anafaa kuwa akionekana na ataonekana kukupitia. Can you lift up your hand and say, as a mother I pray to God ya kwamba from today may I be a little or a small Jesus capacitated to work for him and to do something for him in the name of Jesus. Can we praise the Lord? Amen. Unajua Mungu anafurahia vipi? Jameni, let me talk to you, my sister. Once I want to believe you have a daughter, eh? Nisije nikawe mama boys nianze kukuambia mambo ya daughters. Ni vizuri kuuliza swali kwanza. Nao tuseme kuna kamoja kakubwa, eh? Siku ile kalipika ugali, sijui wako size gani, wako size gani? Ni wakubwa. Ah, very good. Kuna wakati moja yule wa kwanza alipika, ukaona zinaweza kulika, eh? Na ukajua kuna mizigo imeanza kuondoka. Maana hata kama ukichelewa ulikuwa unajua kunaye anakaa kunifanana anayepika nyumbani. There is a small mother, a small mother. Now that is what our Lord Jesus wants of us. Ya kwamba sisi wenyewe mtu akiona Pastor Reverend Joan aone Yesu. Yeah. Bwana asifiwe. Watu hawataki kuona. Somebody said somewhere, there are people who doesn't have eyes. Kama tulikuwa tunataka kuwaonyesha vile tuko warembo, hao hawana macho. Kuna watu hawana masikio. Kama tulikuwa tunataka wajue vile tumesoma na vile tunaimba, hawatasikia nyimbo zetu. So kuna mtu ambaye ana masikio hana macho, anafaa asikie Yesu kutoka kwako. Kuna mtu ambaye hana masikio ana macho, wacha aone Yesu. That is the only good thing we can do. Praise the Lord. So we should not be in the world sana sana kama watalii ambao wamekuja kuzuru Kenya, like from US. Wanasikiaga kuna mahali kuna bahari, kuna mahali penye kuna maji, moto inachemkaga. Tuwe hapa kama watalii, tuko hapa kwa sababu ya kusudi. Ashukuriwe Mwokozi, na Mungu atusaidie kusudi letu lifanye kazi. Wangapi wanaamini all things are possible? All things minus nothing. Nani amekuja na mambo inakaaga gumu? That is the answer. All things are possible. Unajua hiyo ni injili imetosha sasa. Tunaweza enda nyumbani. Mimi kwangu ukiniambia hivyo imenitosha. Praise the Lord. I know what it says to me. All things are possible. Goja. Every mountain can be moved. Wangapi wanajua hakuna mlima hauwezi songa, hata mmoja unaweza songa. Sijui nani ana milima hapa, lakini hakuna mlima hauwezi songa. Ainuliwe Bwana. Every sickness is healable. Mgonjwa wowote unaweza ponywa. Kwa hivyo mtu asiseme mambo ya kanisa na nini. We pray to God for the capacity, the standards of God, the power of the Holy Spirit, so that those things can be possible. And may God usher us as mothers into that realm of possibilities in Jesus' name. All debts can be paid. All debts can be settled. Madeni yote inaweza lipwa.
Kwa sababu inafika mahali unasikia kana kwamba una change njia na unashangaa hii imekukalia, haujui ni nini kitatendeka, muujiza wa wapi wenye ambaye utakusaidia usettle debts. I am here to say madeni yote inaweza lipwa, inawezekana, na unaweza ishi maisha bila madeni. Na hatutoki hapa mpaka tuamini ya kwamba lazima uamini. By the ukiniona hivi tu, maana mimi huwa naaminigi. My life is faith. Me actually I don't have anything. If you see me walking, that is faith. I'm walking by faith. Ukiona nahubiri by faith. Ukiona ninakula, that is faith. I'm eating faith. Mimi ukiona nimepata mahali pa kulala ni imani. Sina vitu, mimi nina imani. Bwana inuliwe. Na hiyo imani nailinda, kwa sababu vita vyetu sio vita vya mali. Vita vyetu katika ndoa sio vita ya mume. Vita vyetu kama wadada waliookoka ni vita vya imani. Faith is the most precious thing and gift God gave to us. Faith. Praise the Lord. I can say this. Talk and speak possibilities. Talk and speak possibilities. Nena na utamuke uwezekano. Bwana asifiwe. Unene utamuke uwezekano. Hata ukiona jambo gumu, wacha kusema sasa tumeisha. Sasa hatujui tutafanya nini. Hapa sasa tumeisha. Baba Kamau, hii unaona kama tutaiweza? Hey, wacha kusema hivyo, mwambie all things are possible. Hey, akikuuliza hao, umwambie by faith. Because Mungu alitupa imani tukabiliane na milima, tukabiliane na mabonde, tukabiliane na ukosefu. Na no wonder Bwana alitenda vitu vya ajabu. Aliweza kupea Waisraeli chakula kwa jangwa, hawalimi, hawafanyi nini, na hata kama unalima ama ulimi, lazima tumbo itake chakula. Na wakamwambia Mungu, Musa anamwambia Mungu, wewe unanifanya niuliwe na hawa watu, wanajaa ile ya kuuana. Sasa Mungu anamwambia kesho asubuhi kila mtu aende pale nje huko, nitakuwa nimeleta chakula. Mikate ilikuwa imejaa, wakakula. That is faith. Faith brought the bread, or faith brought bread from heaven. Watu wakashiba. Faith brought birds, wanyama wa ndege. Waisraeli wakakula makuku. I can say this, we can also afford even ile chakula yote tunataka. Maana walipoitisha wakasema mikate imetutosha na tumeshiba sana na tumetosheka. Sasa tunataka diet ibadilishwe. Do you know what God did? Aliwaletea nyama. Actually, may God take us to the level, usher us into the level of all possibilities in Jesus' mighty name. Not only believing God for school fees, that's a need, but we can also believe God ya kwamba today hata diet itabadilika. Hizo ni vitu watu wanaona kama ni dogo, lakini God is moved not because of your problems. God is moved by faith. Praise the Lord. Can I tell you, niwashangaze. Pastor, you know, mtu mmoja hapa anaweza kuwa naomba Mungu alipe house rent na amefungiwa nyumba na akae nje siku zingine. Kuna mtu anaweza amini Mungu, leo nataka kukula nyama na akule nyama. Nĩkĩ kĩũru na Ngai? Mungu hawezi kuona hitaji ya kulipa nyumba ndio kubwa, inategemea imani na vile unaongea. Shida zetu hazisitui Mungu. Mungu si mtu wa kubabaishwa na sisi eti sijui nani anakudai na anatukanana nataka kukufungia jela. Hiyo haiwezi kustua Mungu eti unaenda jela. Jela ina watu wengi. Tofauti ni imani. Uamini Mungu ya kwamba sitashikwa, sitaenda gereza, sitafungwa, kwa sababu all things are possible, nitailipa. Yes, you just believe. Na Mungu atusaidie. Don't close your life with your mouth. Usifunge maisha yako na mdomo yako.
Asifiwe. Usifunge mbingu yako na mdomo wako. Usifunge watoto wako na mdomo wako. Usifunge mme wako na mdomo wako. Usifunge biashara yako. Maana vitu zingine zinakuwaga tumezishughulikia kuzifunga. Tulizifunga. Actually, Jesus said to Peter, I give you the keys. And Peter was a representative of you and me. Amen. Akasema, I give you the keys. Nakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa dunia. Maana ufalme wa dunia is subject to the kingdom of heaven. Praise the Lord. Akapewa kifunguo na akaambiwa kila utafunga kitafungwa wapi? Kila utafungua kitafunguliwa. So mdomo wetu ni kifunguo, inaweza tumika kufunga ama kufungua. Kuna maneno tunaweza zoea kusema na at the end of the day maneno hiyo itaweza kumaterialize. Learn to speak possibilities. Learn to speak possibilities. Learn the secret of speaking possibilities. Learn the secret of being positive. And learn the secret of saying it is well. It is possible. Nothing is too hard for the Lord. I am well able. I will not die that I may declare the works of God. My children will not die. They will not be destroyed. I don't care the extent. Hata kama ni bangi wanavuta, hata kama ni nini kinaendelea, there is what I know. Katika huyu mtu ninayeona physically, kuna mwingine ako ndani, na ninaita aliye ndani atokezee na ameze huyu wa nje mwenye anavuta bangi kwa jina la Yesu. Amen. Usiwahi join. Unajua saa ingine wasee hukasirika na anasema we kwenda, wewe ni bure. Na ninaongelesha wadada hapa, si ni ukweli? Na mzee anaweza kasirika afike hapo na aseme wewe bure kabisa. Siku moja my son baba yake akakasirika, akaniambia ajeria na Gikuyu, uyu wagaka kwa nyoni, eti mtoto wangu atajenga kwa ndege. Nami nikamwambia hatajenga kwa ndege, yeye sio ndege, atajenga hapa dunia hii. Akaniambia yeye ni bure. Ngimwira nilimzaa na sikuzaa bure. Tunaongeleshana. Ninamwambia wewe ukimwambia hivyo umemumaliza. Do you want to see your dead son? You give him a grave. That is enough for him. Is that what you are saying? Is that what you are saying? All what you can give to him is a grave because he's useless. Na nikasimama kama mama na ninamtetea mpaka wa leo. Hajafanikiwa vile, ninaomba Mungu amsaidie, lakini niliamua I'll die with him because we must learn how to save even our generation. We must know that. Si Bwana asifiwe sana. Lazima tujifundishe mambo fulani na nidhamu ya maneno tuwe naye, na Mungu atuokoe kwa jina la Yesu. Okay, sasa wacha ndio tumalizie. Niseme God releases his power based on the need. Mungu anaachilia nguvu zake kulingana na hitaji. Na nguvu za Mungu hureleasiwa ama huachiliwa kupitia uombezi. So when women pray, amen. Si mumekuwa na that program? So when we pray, we releases God's power based on the need. Ile hitaji yenye ipo, Bwana anaashiria nguvu, lakini hasiwezi ashiriwa kama hakuna muombezi mahali. Until I, Deborah, stood and arose as a mother in Israel. Let us just make it sijui kama ni conclusion kwa jina la Yesu, na itakuwa tumesaidika na Mungu atatubariki sana sana sana. That is Judges chapter 5. Bio bio hapo, Judges chapter 5, and then we are going to read verse 7. Verse 7. Judges chapter 5 verse 7, na Mungu apate sifa. Yeah, this is what the Bible says. Judges chapter 5 verse 7. Wacha tuanze 6. Biblia inasema, in the days of Shamgar son of Anath. Naweza shindwa Kuelezea mambo mengi because Shamgar was also a prophet. Was also a prophet. A contemporary of Deborah. Kumaanisha ya kwamba alikuwa na natabiri na hata Deborah anatabiri. Manabii wenye wanakuaga kwa wakati fulani. Tunaelewana? So katika siku zile Biblia inasema hivi, okay, sorry, in the days of Jael, the highways were deserted. Manjia kuu zilikuwa zimekuwa ukiwa ama watu wamesiondokea, and the travelers walked along the byways. Na wote ambao wangesafiria walipitianga njia za mikato ama njia mahala penye ni kama wanajificha, manjia kuu watu hawangetokezea, ni kwa sababu ya uoga. Kulikuwa na vita, maana Israeli walienda kinyume na Mungu, wakaachiliwa mikononi mwa adui. You know, hiyo ni kawaida ya kwamba tukitoka kwa njia za Bwana anatupeana kwa wale ambao wataturudisha kwa njia kiboko chake. So ikawa hofu ilikaa katika Israeli, na ni ya kwamba katika manjia kuu kama barabara kama hii tumekujia, watu hawapitii hapo. Do you know very well ya kwamba hata wakati kuna vita watu hawatokezei kwa barabara? Wangapi mnajua? Na kama unataka kwenda mahali, si watu wanapitia huku chini chini? Hiyo picha imekuja. That is what it is saying. Ama hamujawahi ona hivyo? Kama wakati kuna vita, hata tuseme kama wale ambao wamewahi kuwa wakati wa post election violence, hawatokezei kwa barabara kwa sababu vita, watu wanangojewa huko. Na hivi ndivyo Deborah anasema hali ilikuwa imefika hapo, watu hawangetokezea kwa barabara. Kama unasafiri eturafera, walitafutaga njia za mashambani, upite upite chini ya maji usionekane. So taifa ilikuwa imekumbwa na hofu, maadui walikuwa wameagandamiza in a way, watu hawakuwa wanaweza kumove. So the Bible is saying in the verse 7 now, village life ceased. Hata vijijini uhai ulikosekana. As I applied for us today, naweza sema there are times where venye village life ceases. Kuna miji yetu yenye hata kuna ukora, kuna ujambazi, kuna vituko vinafanywa na watu huingia nyumbani mapema sana. This is what the Bible is trying to explain. Village life ceased. Watu hawakuwa wanatoka kwa manyumba, watu hawakutembeleana, watu walikaa kwa hofu. Village life ceased. Wangapi wanajua a family life can cease? Muko kwa nyumba na hakuna uhai, muko kwa ndoa na haiko hai. Life has ceased in the family. Life has ceased in the marriage. Life has ceased katika maisha ya watoto wako. Life ceases. Can you tell your neighbor, maisha inakomanga? Kuna wakati inafikaga hapo. Na mtu mwingine tu ako hapa na anasema ni mimi. Life has ceased in my family. Uhai umeisha, umepungua katika jamii yangu. You can know when it is happening. So Biblia inazidi kusema hivi, it is ceased in Israel. Life from villages to the whole nation. Life ceased. But the Bible is saying something here. The situation remained that way. The situation remained that way in days of Shamgar. Hakukuwa tunapita kwa mabarabara na watu walitafuta njia za mikato, halafu katika vijiji tukajawa na huzuni, maombolezo ndio mingi, hatujui adui atatokezea wapi, atufanyie nini, maisha imekoma. Na ninaweza sema na sisi hivi, saa ingine maisha hukoma na watu wanasoeana na hali. Ni watu wangapi wanasoeana hali? Watu wanasoea. Actually watu husoea hali, pastor. Na unasema it is okay. Sasa kama ilikuwa iwe hivyo, sasa ni sawa. And the Bible is saying, since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffered violence. The violent, that is a specific group of people. There are people who cannot just sit and watch and go to sleep, and it become a normality. Ya kwamba this is how we live.
This is how our family is. This is how my marriage is. This is how our church is. This is how our nation is. We are here to say something. We are here to look for an example and to know the actions to take in Jesus' mighty name. So the Bible says it was like that. Hivyo ndivyo kulikuwa watu wanaishi. Then it says, until, can you say until? Mpaka. Hali itakaa hivyo mpaka. Nimehubiria mtu. Bwana asifiweni. Hali inaweza kaa hivyo mpaka. Watoto wanaweza kaa hivyo mpaka. Neguo inaweza kuwa ni hivyo. Lazima kuwe na uchokozi fulani katika akili ya mtu aliye sawa, na ajiulize niliokoka ya nini? Ya nini? Enewe, wacha niwaulizeni. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini wacha tu niseme juu ninajua. There is a woman, inasemekana alichukua mume wa mtu Tanzania, naye mwanamke akaenda akatafuta uchawi. Mama akamea miguu ya ng'ombe na anamukia, sijui kama ameponywa saa hii. Hata anamukia wa serious. Serious tero. Mkia wenye unafanya hivi. Hiyo ni dunia. Mama fulani akasema, nimeongelesha mzee imeshindikana. Mama, nimekukanya hausikii. Mpaka nifanye kitu. Ni hiyo ya mpaka na kujia. Mpaka hiyo ni ulimwengu. Na do you know nilikuwa naifuata hiyo? Mimi hutaka kujua ulimwengu uko aje. Ukiniuliza vile ulimwengu uko nitakwambia. Sitaki kuwa nyuma ya ripoti. Kusije kukadhoka nikiwa nafikiria nikiwa kwa sherehe. Nilifuata ilienda kuaje sasa, hii ni maneno gani dunia hii? Nikakuta mwenye alifanya hiyo mganga mwenyewe anasema alitia mitihani mingi kwa yule mwanamke. Anamwambia enda ufanye 1 2 3 ndio aone kama huyu mwanamke ako serious kulipiza kisasi, kukomesha hiyo. Akamtia katika mitihani, akamwitisha vitu vyenye utaenda useme hiyo yote washa iishe. Lakini mwanamke akawa very zealous, aggressive, persistent, determined to get the results no matter what. Akiambiwa twende kwa mwezi ataenda, atameza mabawa, aende chenye mganga anataka. And at the end of the day, that woman, she may call if I don't know, lakini anapendwa na Mungu akiokoka, Bwana msaidie. Akaweza kunaswa miguuni ya ng'ombe, ng'ombe iliyo na mkia. Na sasa mzee hawezi enda kwa ng'ombe. Sasa mama anakaa na mume wake. You can see how the world is aggressive. Na ulimwengu kuna watu wanaweza sema hata kama ni nini nitafanya, lakini siwezi kuishi maisha haya. Haya, so long as I'm alive, hii vitu itabadilika. It is only the believers in Christ who settle for nothing. Only the church of God that is settles for problems and how things are. Maana hatutaki kustretch, hatutaki kufanya itupasavyo. Na ndio maana nikatangulisha all things are possible. Milima yoyote inaweza sukumwa na isonge. Yesu akasema mkiamini mtasemea huu mlima ng'oka uende bahari. By the way, una give mlima instructions. You mountain, utatoka hapa na ninakuelekeza mahali pa kuenda. Na Yesu akasema na itawezekana. Pastor Rose, Yesu ndivyo alisema. Bwana inuliwe. So until this is the word, until, na uende na huo ujumbe until. Ukienda ukuta ile hali ya kwako, ujue jibu iko kwa until. Until you are tired, until you can't hold anymore, until there is no room for that katika moyo wako. Room ya haya mambo kwangu imeisha, nafasi na wakati wake imeisha. I cannot take it. I can't take anymore. I can't. I can't. Praise the Lord.
So Biblia inasema hivi, until I, not until we. No, this is personal. Bwana asifiwe. This is personal. Hii si ya watu wote, hii si yenu na marafiki. I am talking to women. Hii si yako na mume wako. Kama ingekuwa yenu na yeye angekuwa hapa. Praise the Lord. Now that this is not their meeting, I am speaking to women. Until I, oh Makashata, I, oh Ramazanda, jibu zote I, oh my God, ile kitu nataka I, until I, ay. Situpigie Bwana makofi. You see, it is calling for personal responsibility. Useme sitalaumu mtu tena. Hii umaskini yangu sitalaumu mtu. Nilinyang'anywa pesa, sitalaumu, kwa sababu wezi shida hapo. Ila siku unasema hata mkiona hivi nilivyo, kuna watu waliniibia. Hey, from 1900 mpaka 2022. Sasa umegoja tuvuke mwaka twende 2023 na wimbo ni hiyo. Hata wale wanatoaga nyimbo, asipotoa ingine, ile ingine ina dead, inakosa ladha kwa soko. Lazima utoe wimbo ingine. Hebu sema sasa nitatoa wimbo wingine. Amen. Hiyo wimbo ya zamani tuachane naye. Whatever cost me to be the way I am. Sasa nimeamua. Sasa nimeamua. Sasa nimeamua. Let me tell you something. Some people you see very successful. Some women you see doing wonders today, they are still women like us. It is because of the choices they made at a certain point. At a certain point. The mother, woman who was bleeding, Mark chapter 5, I think from verse 22, 25 there. And kusema, Biblia inasema, and when she heard about Jesus, she said within her heart, hakugoja watu wakuja wamwambie kuna mkutano na mwenye anakuanga Yesu anaponya wagonjwa. Hakugoja. Biblia inasema alipopata information, information is power, and what I'm giving is information. And information that has changed lives, and information that has turned things aloud somewhere. The woman got an information. There is a man by the name of Jesus, Jesus of Nazareth. Na hakuna ugonjwa haponyi. Akajua vile nimesumbuka, akajisemea, if I may go, if I may touch, I may touch. Not somebody else to touch, but myself. If I may touch the hem of his garment, there is something I know, I will be made whole. Na from there akaamka na akaenda, na Mungu akampa neema. Ashukuriwe Yesu wa mwana wa Mungu. I said ya kwamba God releases his power based on the need. Huyu mwanamke alihitaji uponyaji na akauhitaji mno, na akatafuta contact na nguvu zikaashiriwa, mwanamke maisha yake ikabadilika. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame wapendwa, kwa jina la Yesu. Until I Deborah arose, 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 a mother in Israel. Mpaka mimi Deborah niliposimama, nilipoinuka, there is a woman in us. There is a mother in us who needed to rise up. There is a woman more than we are seeing. There is another woman in you. Another woman. Unaweza kumkanyaga, usukume, usukume. Ni wangapi wanajua ukitaka kujua mtu sio wakati kuko kuzuri. Mtu mwenyewe hutokezea wakati ni kubaya. Mchokore, mchokore, mchokore. Huyu dada yetu aliyeokoka wa praise and worship, uchokore, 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 itafika mahali akwambie na siitwi hivyo. Kuna huyo sasa ameinuka. You must arise and defend your territories. Kwa jina la Bwana, your husband is your territory.
Your children is your territory. Tulinde mipaka until I Deborah. Na akasema ya kwamba lazima watu wawe wakisafiri, lazima watu wawe wakifurahi, lazima wamama waende soko. Hatutakaa huku nyumbani eti hakuwezi kupitika. Deborah akasimama. Deborah was a mother. Deborah was a prophet. She was a woman. She was a wife. She was a judge. And so her offices. Aliposimama, she stood as a prophet. Akamwambia Baraka, lazima ukubali kuongoza vita. Haya, akasimama kama anaitwa nani? Hakimu ama tuseme muamuzi. Akaamua kesi ya Israeli na akasema haiwezi kuendelea hivi tena. Aliamua kesi. Kuna makesi ambaye zinafaa kuamuliwa katika maisha yako, katika nyumba yako, kwa watoto wako. Kuna makesi zinafaa kuamuliwa na iamuliwe haraka. Haipiti hapa. Inaamuliwa, hii kesi itaamuliwa. Walipo wangu haoreki, hii kesi itaamuliwa. Neguo. Hatuwezi kuzaa watoto wasichana wakage kwa nyumba watupikie. Tuwapikie halafu watupikie. Tumekatana tigokora. Mimi ni mtu wa kupikia kwa na my daughter. Akae hapo. Tu aende, aende, aende. Aende. Aende akapikie mume wake. So kwenye mume wake ako aende kwa jina la Yesu. Amen. Mwanake above 30 na sio mgonjwa, si wa kukula kwa mama yake, waende wakapikiwa na wake zao. Huwezi kupikia kwa waume wote. Mume unapikia siana wa vijana na atakuamrisha kwa sababu already nature inamwambia kitu. Wewe mwanaume sasa anakufanyikia mwanaume mwingine kama baba yake, tutawezana? Nekoria wadada zetu, tutawezana? Hatuwezani. Ni siku ya kuamua. Hizi kesi ziamuliwe kwa jina la Yesu. Hizi kesi mara moja. Deborah is a mother. A mother cannot watch mambo ikiharibika. A mother can't. Because life, when things go wrong, our children, we gave birth to them. Is it true? We cannot watch that over that. We can't. As a mother, mother ni muzazi. Muzazi alifanyisha ofisi zake kazi. Hata sasa ile Baraka, the commander in chief, ama commander of the army, alipokataa kwenda, Deborah aliamuka kama warrior, a mother warrior, a mother warrior. Akachukua silaha za vita. Haya, wacheni tuinue mikono mbele za Bwana. Tuamrishe kesi zetu in the mighty name of the Lord. Jehovah Ribashaya Mashatarabu Remakatoribagada Sheterebegadobosi araba Rabagado Masekete Hadebosi alabaganda Shandarabababayanda Rakata magadabasaya Horia zeketerebezaya Shandereboshayaraba. Mungu wetu na Baba yetu, tu mbele zako mchana wa leo Baba Jehova, tumekuja kama baba yetu mfano wa Deborah aliyesema maisha lazima irudi, lazima maisha irejee, lazima maisha irejee, irejee Israeli. Oh, shalabagada, my Father, my God, tuko hapa kuamurisha mambo yenye imekaa, mambo ambayo imekuwa nyeti, tuko hapa kuiamurisha. Lazima hizi kesi zikaweze kuwa settled in the mighty name of the Lord. Ni ya kwamba tutatazama uhai ukiisha, Bwana wa majeshi, na Sisi tupo. We arise today. We arise in the power of God. We arise in the might of God. We arise in the might of the Spirit. We arise. We arise in the mighty name of Jesus. Rika pakatapasa shatarabayando robosaya. Jehovah, unastahili. Oh, sharababababa. Jesus, have your way, have your way. Repokotobasi kalaba. Jehovah, pata njia yako katika maisha yetu Baba. Hey, Rabasaya, in the name of Jesus, in the name of Jesus, have your way and help the mothers in us to arise. Help the women in us to arise. The prophetess in us to arise. Oh, the church in us to arise in the mighty name of the Lord. Rapakadabasaya, in the name of Jesus. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, siwe safi,
Nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwandama, wamwandama daima Mkombozi na
Kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Oh, yako yako kwa msulubi wa makazi umeoshwa
Kwa damu ya kondoo.
Tuibe kuoshwa, tuibe kuoshwa kwa damu, kwa damu hiyo itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, hehe, kuo nyeupe muno, umeoshwa damu ya kondoo. Yatupwe, yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe
Kwa damu ya kondoo.
nayo yafae We have to decide. I desire this, my friends, ya kwamba tukaweze tutokeze tusimame. Sitafanya mambo mingi. We are just going to pray to God ya kwamba Bwana, naomba roho wa ushujaa ukaweze kuchipuka ndani yangu. Naomba maamuzi ya kwamba from today, let me tell you something, sitaki kuacha watu hanging. I remember somebody saying, nitakutafuta mpaka nione uso wako. So long as I'm alive. There is a day I told my Father God ya kwamba I dedicate my life to seeking you. If I don't have to do any other ministry, but I will remain on my knees mpaka nione matokeo yenye Bwana akiniita nyumbani, sitakuwa nikisema I don't know, nimeacha waizi kwa nyumba yangu, watoto wangu, nimeacha watu ambao sijui hata kama wataona uhai ama itaenda namna gani. It is our time, so long as we are alive, we put our houses in order. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We put our houses in order. Praise the Lord. Ya kwamba unang'eng'ana kama mzee ako hapo, hata kama hajaokoka, uambie Mungu, I dedicate my life from now mpaka nione huyu mjamaa mbinguni atakuwa na mavazi nyeupe, tutaenda kufurahi pamoja. I refuse to be on this side in paradise and him on that other side in hell. I refuse. I refuse. In Jesus' name, I refuse. Najua niling'ang'ana vitu mimi mwenyewe, wale ambao nimewahi kuja hapa mkiwa. And today my husband has a testimony. He has a testimony. Kwa njia zozote ako na ushuhuda. Mpaka vitu vionekane. So hii si ile unasema eti kuja hapa tuanze kukwambia anything. Mimi nimekuja kuwachokora na kutoa huyo jitu ako ndani yako, that giant, that giant, that giant. Praise the Lord. Ni huyo jitu ndiye tunataka ainuke sasa kwa jina la Bwana. Huyo simba, simba aliye ndani yako akubali kuamka, akuwe the lord of the forest. Hata kama kwako tuseme kwetu ndio forest, huyo simba ndani ya huyu mwanamke naona ainuke to be the lord of the forest, to command in the name of Jesus, na kusema my father, hivi ndivyo ningetamani. Hata nilipooleka nilitamani tuzeeke pamoja na huyu mume. Na kama hauna huyo mume, it's not a big deal. Simama useme, Bwana, huyo simba aliyemo ndani yangu ni simba wa kike, na nitasimama na mpaka hawa watoto wasome kama wamama aliye na mume kwa jina la Yesu. Kwa sababu huyo simba ambaye amekaa amenyamaza, amekuwa akiangalia vitu vikienda vibaya, na tunaona kama ni normal. Tumekuja kutangaza it is not normal anymore. It's not normal. It's not normal anymore. Nimekataa kusema watoto wangu wanafanana watu wa kwao ama wa kwetu. Nĩndarega. Hawa si wa kwao na hawa si wa kwetu, hawa ni wetu na hawa ni wangu kwa jina la Yesu. Unajua shetani ndio tusichoke, tusiwe na pressure. Tunatafuta njia ya kutolea pressure. Unajua anafanana babu yake, umetoa pressure. Hafanani babu, hakuzaliwa na babu, ni wewe ulizaa. Anafaa kufanane na tumekataa kwa jina la Yesu. Unajua kwetu ni maskini, muniuie radhi. Kwetu hakuna mtu aliwahi endesha gari. Kwa uti kwanyu. Hiyo kuko ni kwako. Wacha kukose parking in Jesus name. Kwetu hakuna jawahi kuwa milionea. Hatuongelei kwenu. Mambo yote ina mwanzo. Nitakuwa mwanzo wa millionaires in our family in Jesus name. Ainuliwe Yesu.
In Jesus' mighty name. That is how things are done. Wachani tukuje tusimame mbele za Bwana. Ni mbele za Bwana tu. Kujisalimisha tu. Kutokezea mbele ni kujisalimisha. Ni kukuja ukisema simba aamuke. Simba aamuke. Nimekataa kusema things are normal. Mambo sio normal. Mambo sio normal. Wahuduma wote, Pastor, please, Pastor Rosna, tukuje hapa mbele. Tuamini Mungu kwa jina la Yesu. Oh, ribashanda. Remakande basia. Baba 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 sha. Rekadabosia. Bwana wa majeshi. There is a tendency. Saida tumepitia vitu sana. Tunakuaga na kugumika na tunakuwa na mazoea. Tunaona kama ni kawaida. Lakini Baba tumekuja. Mothers in the land of Kenya, mothers, oh Rabashata, in the name of Jesus, my Rabokada, Makoroboshaya, Repokotoribasanda, Rabashanda, Rimahanda, Repakadabasia, kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord. Makasheteri basaya ba. Yesu mwana wa Mungu. Rebosha ya rabagada. Kando ya msalaba najitoa sasa, na niwe sadaka kwa Yesu daima. Utukufu wote ni kwa Bwana Mungu, na juu ya sadaka moto unawaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu oni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Hey, moto umewaka, oh, moto na wake Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, oh, moto umewaka, hey, moto wa Yesu moyoni umewaka, hey, moto umewaka, oh, moto umewaka, moto, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, oh, moto umewaka, hey, moto Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Naomba moto wa Bwana ukawake ndani yako, moto wa Bwana rabashaya, moto wake, moto wake, tutamani moto wake, tutamani moto wake, moto, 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 wacha wake, wacha moto wake, wacha moto wa uombezi, moto wa uombezi, moto wa uombezi, moto wa kulilia Bwana, moto wa kupigia Yesu Yake na juu ya msalaba najitoa sasa, ni kwa sababu ya maisha yangu, ni kwa sababu ya jamii yangu, ni kwa sababu ya watoto wangu, ni kwa sababu ya taifa letu. Hey, kwa sababu ya taifa letu, rabashanda rabasanda, kwa sababu ya taifa letu, makashatabaka makorobosaya, moto, moto wa Yesu, sherebekadosia, kwa jina la Yesu. On fire.
Moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto, moto umewaka, moto Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, umewaka, moto Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, Umewaka. Worship you, Jesus.
Bless you, Jesus.
Worship you, Lord.
We honor your name, Holy Spirit of God. There is no one like you, King of glory. Bless you.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Si tusimame kwa miguu yetu sasa, tumalizie kwa jina la Yesu. Ningetamani tukaweze. Kuna wimbo ambaye unasema afuja fuja milima, huyu Yesu tengeneza njia pasipo njia. Anainuliwe. Hebu nione kama mna nguvu. Mna nguvu? Situpigie basi makofi Yesu kabisa. Haya, wacha tufanye hivi. Piga makofi hivi. Pa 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 hivi. Taonyesha. Atenge aso afunja fuja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Oh, Afunja funja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Katika maisha yako afuja milima, atengeneza njia pasipo njia.
Vunja
Milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia. Afuja fuja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Unajua kama ningelikuwa wewe, eh? Unajua kama ningelikuwa wewe, tengeneza sadaka iliyo mzuri. Halafu sasa sadaka hiyo ni ya Yesu anayetengeneza njia, ni ya Yesu anayefuja milima. Ile tumesema yote yawezekana. Ingia tu kwa mfuko wako ndio tutoe hiyo sadaka kwa jina la Bwana. Na utoe sadaka ya kuvuja milima, sadaka ya kutengeneza njia, umtolee Bwana. Hey, kwa jina la Yesu. Na tutakapokuwa tukikuja kuitoa, tunakuja kwa shangwe, tuna dance. Hey, kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. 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 Afunja fuja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Situkuje sasa tutoe. Hey. Tukidansi, atengeneza njia pasipo njia.
Vunja milima,
Ndio tuweze kumsifu Bwana. Ndio kuja ukimshangilia Yesu.
Atengeneza njia pasipo njia.
Na kuna namba iko kwa screen, wenye ambaye hamuna cash mnaweza angalia hapo na mkaweze kuweka kwa screen. Ndio afuja fuja milima, hata milima ya nyumbani kwako, nyumbani ya kukosa kazi, hey, milima ya kukosa fedha, milima ya madeni, milima ya madeni, atengeneza njia pasipo njia, fuja fuja milima, atengeneza njia pasipo njia.
Huyu Yesu Vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia. Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo. Vunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Haya, hebu tupige makofi vizuri. Piga makofi. Hey! Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo makofi.
Yesu atengeneza njia pasipo njia, avunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia, avunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia, avunja vunja milima, huyu Yesu atengeneza njia pasipo njia.
Ndio.
Hallelujah! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. That was so powerful. Woman of God, we are so humbled. May God bless you. Thank you so much for letting God use you in a mighty way. Si tumebarikiwa? Tupigie Mwokozi Yesu shangwe na vigelegele. Wacha nikaribie hapa. Tumeenda vizuri na tulikuwa na wageni, first time visitors. Na ningependa watutajie tu majina yao alafu tutamalizia. We had our sister Mary Kirago. Where is she? Nikikuita unakuja tu hapa mbele, tunataka kukuona hapa toka kwa uso. Tuna Pastor Rose alikuwa ametusalimia, lakini sijui anaweza tu simama hivyo atu wave mahali yako wenye hawakuwa wamemuona. Tuna Eva, ni Eva Mware, tuna Esther Njoki, tuna Elizabeth Maroba, tuna Susan Wekesa. Tafadhali karibieni hapa, tunawapenda. Tupigie wageni wetu makofi wanapokuja katika jina la Yesu. Tunapenda tu kuwasikia majina alafu mtaketi. Karibu. Yes. Amen.
Yes, yes, hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe akina mama.
Amen.
Kwa hakika mimi si mgeni katika kanisa hili. Nikiwa hapa katika kanisa hili mimi ni kama mwenyeji, labda huenda watu hawanijui sana kwa sababu labda sijakuja kwa muda, lakini kuwa katika mkutano huu wa maombi ndio mara yangu ya kwanza, labda ndio maana ninaitwa mgeni, lakini mimi niko nyumbani. Kwa hivyo nimefurahi sana kuwa katikati yenu, nimefurahia ujumbe wa siku hii ya leo, kusikia ya kwamba kitu kitafanyika wakati mimi kama mama nitainuka na nifanye jambo. Kwa hivyo nimehimizika, nimejengeka na nimetoka hapa kama nimebarikiwa.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ujumbe huo.
Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. God is good all the time. And that is nature. Wow. Mimi nimejihisi kuwa nyumbani. Kwa majina ni Elizabeth Maloba, nimeokoka. Yesu ni Bwana. This is home far away from. Hapa ni kanisa, nimelelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale wananijua, nilijulikana kama Mama Malon. Watoto wangu wamekulia hapa katika hili kanisa, ingawaje nikapata uhamisho nikawa nimeenda kule Nairobi, nashiriki pale Buruburu IFC International Fellowship for Christ under Bishop John Waka. Na Bishop Gachie na Pastor Lizzie Gachie ni marafiki wangu wa karibu. Mama Lizzie Gachie tulifunza naye sana pale Musa Gitau. She is actually my spiritual mother. Yale matunda ambayo niko nayo yametoka kwake. So I'm so blessed. Nimesikia kuheshimika. Hata pale nasikia ni kama sitaenda, ni kama naona ya kwamba tuendelee, tuendelee. Nilikuwa najiuliza sasa when next? And I promise any gathering the third Saturday prayer ya wamama I'll not miss.
You are most welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia kuinuliwa. I'm refreshed. Bwana Yesu asifiwe sana. Thanks so much our Reverend. Nimetukuka. God bless you so much. May your cup overflow. Amen. Umetujaza, umenijenga na umejenga wengi. Na wakati nitaenda nitawapelekea salamu na huo ujumbe I'll share with brethren back in Buruburu. God bless you so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mi naitwa Pastor Eva, nashiriki kanisa la Miracle Chapel Kitalu chini ya Bishop Kitonga na my mom Pastor Winnie. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. I want to thank God so much because of this opportunity in the house of the Lord. I'm not a visitor here. Actually, I'm a daughter in this house. Pastor Dr. Rizzi invited me to today's meeting because when I saw the poster that it's a season for women to arise, I decided that this is the right season. Hallelujah. And I want to thank God so much because of the woman of God. I honor the grace in that that you have. And from today, if there is something that we have to decide as women, as mothers, it's time to rise up. Hallelujah. As the woman of the Lord have been teaching, one thing that came into my mind is that in such a season, the church is under attack. The body of Christ is under attack. It will take a woman who will decide as Deborah did to arise and stand up. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And this is our time as mothers, as women, as daughters in the kingdom of the Lord to come out from sleep. Hallelujah. Tumelala ya kutosha. It's time to arise. As the woman of God was teaching, I was feeling it is me. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It's time to take a step of faith and come out from that sleep, because it's only when we are going to arise that we are going to save the nation of Kenya, to save the generations of Kenya, to save our children, to save our people from the plans and the wickedness of the enemy. I'm so blessed to be here. In absentia of my mom, I've missed her so much. I didn't know I will not meet her, but I'm grateful that God have ministered to me through the servant of the Lord. May God bless you so much. Amen.
Tupigie wageni wetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Apologies, apologies. Our bishop and Pastor Dr. Lizzie wamekuwa wako na ordination siku ya leo. There is an ordination somewhere ambayo ililingana na siku ya leo. They tried what they could, lakini haingewezekana wasihusike mahali pale.
That's why hawako mahali hapa, lakini tunashukuru Mungu because God was here, si ndio? Hata kama tumewamiss sana, Mungu ametubariki and I hope next time tutakuwa na wao. Kwa hivyo hawajakaa tu, wako katika huduma na ninaamini watatufuata kwa mitandao na pia watabarikiwa jinsi ambavyo tumebarikiwa. Before we hear our announcements, kwa sababu singependa kurudi hapa tena, I would like first of all to acknowledge our God kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Without God's help, hatungekuwa mahali hapa. And I'm very sure hata wewe unasema isipokuwa ni Mungu hatungeweza. Our bishop in absentia, our pastor Dr. Rizzi, who are the founder and have been in the front line through to make sure this vision is a success. We also want to acknowledge our guest minister, Reverend Dr. Joan Wangeruro, for coming to minister on this special meeting today. May the Lord bless you. To all our partners of WWP, this is when Women Pray Gathering, for standing with this vision. The WWP Planning Committee, for your prayers, financial support, moral support, and you worked so tirelessly to see this work a success. May the Lord bless you. To all our visitors present today, thank you so much for making this your meeting. To all of us who are present here, may the Lord bless you. You are very special to be here, and thank you so much. Also, to our keyboardist and everybody else, our IT department, may the Lord bless you. Those who are in the kitchen, may God bless you for working tirelessly for the Lord. I know your work and your labor is not in vain, and you are going to get our reward. Even if you don't get it now, the reward for sure it is coming. Si tumekubali tutainuka. The reward is coming. I would like to welcome our sister Martha to give us the announcement. After our sister Martha finishes, our mama, Mom Dorcas, you can say a word of blessings after the announcement.